Kuingia ndani, alipomfunua akuta utumbo wa mtoto huko nje. Kumbe alipomaliza kumuua mama yake alikuja kumchanja yule mtoto, tumbo katoka nje.
Imefanikiwa kumkamata mtuhumiwa. Alikuwa anaishi porini, hali.
Taarifa hii inatokea mkoani Kilimanjaro ambapo jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limethibitisha kukamatwa kwa mwanaume mmoja mkazi wa kijiji cha Mero, kata ya Kirua Vunjo Mashariki, wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro kwa madai ya kuhusika kumchoma kisu hadi kumuua mke wake ambaye anafahamika kwa jina la Fausta Tesha, huku akimchoma mtoto visu tumboni ambaye ana siku 14 tangu azaliwe kwa tuhuma za kudai kwamba mtoto huyo ambaye amezaliwa sio wa kwake.
Naitwa Raymond John Tesha. Nilikuwa nyumbani hapa muda wa saa 6 usiku. Akatokea mume wake na marehemu, akaingia ndani huko mlango wa nyuma hapa hivi. Niko kwenye mlango wa hapa hivi. Alivyoingia huko nikawa nimelala ile saa 6 usiku. Mtoto akasema baba, nimepigwa visu. Tukatoka sisi sasa, baadaye tunataka tutoke nje, yule aliyekuwa anampiga visu akawa amefunga mlango kwa nje, komeo akawa amefunga, komeo yule hapa amefunga kwa nje. Sasa tunataka tutoke nje, tunavuta mlango haufunguki. Sasa kuna mdogo wake alikuwa amelala hapo kwenye kitanda cha kwanza. Akatoka nje kwa kurupani ile, akatoka nje, tukamuita Levina. Akasema baba, hebu fungua mlango. Naogopa mama. Nikamwambia fungua mlango. Akafungua mlango chap, tukatoka nje. Bahati nzuri tukakuta mtoto marehemu huyo sasa hivi ametoka kwenye chumba chake cha mwisho kule, anakimbilia nje. Akaanguka mlangoni hapo. Bahati nzuri sasa tulivyotoka nje sisi, akaanguka hapa barazani hapa akiwa na hali ya kupigwa na kutiririka damu.
Akiwa na hali gani?
Basi mama yake akatoka ndani, tukawa tunakimbizana hapa nje. Tulipofika nje tukamkuta mtoto damu zinamtiririka sana. Tukasema tufanyeje? Tukatafuta usafiri.
Ehe, sasa ehe,
Tukafikiria nani amempiga, tukajua huyu ni mume wake tu ambaye alishaka naye hapa nyumbani. Basi mtoto wangu binti analala hapo ambaye anasoma form 2 Pakula sekondari. Akasema baba, wakati nakurupuka nimekutana na Agusti. Agusti ndio amemuua dada yangu. Akamuuliza dada, akamzima. Akamuuliza shemeji, mbona umemuua dada yangu? Bahati nzuri akakimbia. Basi tumetoka sasa tukakimbizana naye tukazunguka nyuma hivi. Sasa tunaona tukikimbizana na yule mtoto wangu bado yuko anavuja damu huku, tukamkimbilia marehemu ili tumuoshe hospitali angalau apate nini? Tiba.
wakati amechoma visu vya sehemu gani?
Amechoma kisu cha hapa kimoja, hapa kimoja, hapa kimoja. Kule kwingine hatujaangalia, na hapa kimoja na hapa kimoja. Sasa kule kwingine hatukuangalia. Ila leo tulipoenda kule mochwari tukamkuta amechoma visu 8.
Kawaje sasa hiyo usiku?
Usiku sasa sisi tunakimbizana tutafute ambulance ya kumkimbiza hospitali. Tukampigia driver ambulance wa hospitali ya St. Monica. Akasema sipo karibu. Tukatafuta bodaboda. Bodaboda ilifika hapa tukampata ushirikiano mara moja, tukamweka kwenye bodaboda ili akimbizwe wapi? St. Monica hospitali. Alipofika pale hospitali ya St. Monica, madaktari wakasema marehemu huyu mtoto ameshakufa. Ambaye ni yule mtoto wangu sasa ameshakufa. Baadaye wakanipigia simu. Wakaniambia baba, tunaomba usogee mbali kidogo na hapo nyumbani. Vizuri, nikatoka nikaenda hapo mlikotokea barabarani hapo hivi. Nikasimama, akaniambia baba, utakachokuambia utakipokea? Nikamwambia nitakipokea. Akaniambia sasa mpaka sasa hivi mtoto wako marehemu hayupo tena, ameshakufa. Nikamwambia na shida. Na nikamwambia alivyotoka hapa mimi ndio tu kwamba ameshakufa. Nikamwambia mimi na shida sasa. Je, tunafanyaje baba? Nikamwambia nakuja hapa. Sasa bahati nzuri yule mjukuu mama mke wangu mimi akaenda akamchukua ndani huko alikokuwa analia. Akamleta nje. Akawa anambembeleza. Sasa mke wangu akasema labda amekojoa ndio maana mtoto hataki kufanyaje kunyamaza. Akasema ngoja nimuingize ndani, nimbadilishe labda pampasi zile, nimbadilishe pampasi nyingine. Kuingia ndani, alipomfunua akuta utumbo mtoto huko nje. Kumbe alipomaliza kumuua mama yake alikuja kumchanja yule mtoto, tumbo katoka nje. Mke wangu akaniambia mume wangu, mnatazamia yule kuna mtoto huyu na yeye ameshakufa. Kwamba utumbo huko nje wa mtoto. Nikamwambia msishike utumbo, uacheni kama uli, shikeni na kanga. Bahati nzuri nikapiga simu, bodaboda ikaja.
Huyu mama akakimbilia St. Monica, tukamkimbiza mtoto St. Monica. Na mimi nikaona nisikae hapa, nikakimbia St. Monica. Kufika St. Monica, daktari akasema mtoto huyu hatutamweza. Hebu tumtransfer kumpeleka wapi? KCMC. Tukapewa ambulance pale, mke wangu nikamwacha pale, mimi nikatoka na ambulance nikaenda KCMC pamoja na mwenyekiti wa kitongoji. Tukafika KCMC, mtoto akapokelewa, akaingizwa wodini, wakamfanyia utafiti wa kurusha ule utumbo na kushona. Baadaye wakaniambia mtoto ameshashonwa, ila kesho nataka tuletee PO3 ya polisi kwamba ile mtoto ahudumiwe vizuri. Nikamwambia hamna shida. Wakanipigia simu leo. Nikamwambia PO3 nakuja sasa hivi. Nikamtuma ndugu yangu mdogo wangu mimi akapeleka PO3 kule KCMC. Alifika KCMC akapokelewa, PO3 ikajazwa. Baadaye wakanipigia simu. Wakaniambia ile PO3 imeshajazwa kila kitu, mtoto ameshatolewa kule theater, yuko kwenye wodi za kawaida za mtoto, anaendelea vizuri sasa hivi. Nikamwambia namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa mtoto yuko salama,
Yuko salama mpaka sasa hivi. Ila mamake ndio yu ashakufa.
ashafariki.
Kwa muda huu sasa hivi jioni hii polisi himo kanipigia simu, tunaenda kufanya postmortem kutuchunguza ile mtu yule marehemu ameuawa na nini. Basi tukaenda St. Monica pale, wakafanya uchunguzi, wakabaini kwamba amepigwa na kitu chenye ncha kali. Ilikuwa mtoboa, maana ametobolewa hapa hapa, yani kilichomuua zaidi ndio utumbo aliochana ukatoka nje. Na kile kisu kilichompiga hapa kwenye ziwa ndio kilichomfanya kwamba ile damu ikavunya, kwamba kile kisu kiliingia kikachana moyo. Mume wake walitengana kidogo na mke wake. Baadaye yule bwana akarudi akamwambia mke wangu, tumekosana lakini naomba tukae pamoja. Wakazungumza mambo yao akamaliza vizuri. Mume wake akaondoka. Mume wake alikuwa na bodaboda. Mke akamwambia hii mwaka juzi.
Kipindi gani hicho sasa? Mwaka juzi.
Mke akamwambia hii bodaboda usiondoke nayo. Kama unaenda kutafuta maisha huko, hii bodaboda iache hapa. Ihudumie hii familia unayeniachia. Angalau tafuta mtu akuletea hata shilingi 5,000. Yule bwana akaona a. Usiku akaiba ile bodaboda akaondoka naye kwenda Tanga. Akakaa Tanga akachimba madini kule we. Akarudi mwezi wa 11 akaja hapa nyumbani. Basi tukakaa naye hapa kama mtoto wangu. Maana umeoa mbali, mtoto akija kusalimia utamfukuza? Hapana. Nikampokea kama mtoto wangu. Akaniambia baba, nikienda kule kwa wazazi wangu hata aliona wazazi. Naomba nikae hapa, ninakaa kama siku mbili tatu nitaondoka. Akakaa kama wiki moja. Akaenda kwa wazazi wake akakaa, akarudi hapa akaniambia baba, kesho naondoka kwenda wapi? Kwenye kazi zangu kule Tanga. Nikamwambia hamna shida mwanangu. Umeshagana na mke wako? Ndio. Mnaendelea mnafanyaje? Akaniambia baba, mimi naenda kule nitafute 100. Ili nimchukue mke wangu, nitafute mahali kiwanja tu nijenge, maana kule nyumbani hatu aliona na wazazi. Nikamwambia na shida. Nikamwambia mke wako ameniachia tangu hii, huu ni mwaka umeisha, huu ni mwaka wa pili. Je, niendelee kumtunza mke wako na watoto wako? Nikamwambia baba usiogope. Mimi chochote kitakachopatikana baba nitakugawia. Mimi ni mtoto natafuta, wewe ni baba yangu na kuheshimu kama ulivyomheshimu mtoto wako. Nikamwambia na shida. Akaondoka akaniachia watoto wale wale. Watoto hawa wawili ambaye ni huyu hapa na huyu aliyeshikwa hapa mkononi.
Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa amesema kwamba mtuhumiwa huyo alikamatwa akiwa porini huku afya yake ikiwa imedhoofu baada ya kukosa chakula kwa muda mrefu, hivyo amepelekwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu na atakapopata nafuu atafikishwa katika vyombo vya sheria kujibu tuhuma hizo.
Huyo bwana alimuua mke wake kwa wivu wa mapenzi na kumjeruhi mtoto ambaye ilipelekea huyu mtoto naye tarehe 26 akawa amefariki. Kwa hiyo watazikwa kesho Jumanne, lakini msako mkali sana ambao jeshi la polisi imeufanya imefanikiwa kumkamata mtuhumiwa. Alikuwa anaishi porini, hali limemkuta yuko porini na tumempeleka hospitali apata hata nguvu, amewekewa drip akae sawa ili ajibu mashtaka. Kwa hiyo kesho tunaenda kuzika, lakini tayari mtuhumiwa tumeshamkamata.
Okay, watapumzishwa wapi kamanda?
Watamzika kule Vunjo, wanaita Kirua Vunjo, Kesho mazishi, na jeshi la polisi tumewaambia tutawapa usafiri wa kubeba mwili wa marehemu kupeleka hiyo miili kwenda kuzika huko. Sasa kuna mawili, unajua kwa mila zao anapashwa azikwe kule alikoolewa. Sasa sijajua, ndo tunafuatilia.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.